Wanachama wa chama cha UDA tawi la Kilifi wametoa wito kwa wakaazi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kama wapiga kura katika awamu ya pili ya zoezi hilo linaloendelea kote nchini. Mwanahabari wetu Judy Ngongodi aliweza kuzuru kaunti ya Kilifi na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Malindi Peter Ponda pamoja na mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wadi Herman Chea, wamesihi wakazi wa Malindi kujiandikisha kwa wingi kama wapiga kura.
Wakati huu ama mwezi huu ni mwezi ambapo tangu tarehe 17 watu wanasajiliwa kama wapiga kura. Mimi ombi langu kwa wananchi wa Malindi ni kwamba tujitokeze kwa wingi, hata mmoja asibaki katika nyumbani kwake. Kila mmoja hakikisha kwamba ana kadi ya kura, kwa sababu kama ilivyotangulia kusema ni kwamba siasa ya mwaka huu si siasa ya kawaida. Siasa ya mwaka huu ni siasa ya ukombozi, na tunaweza kuikomboa na ile kadi ya kura.
Tunaingia nyumba baada ya nyumba ili kuangalia wale ambao hawajasajiliwa na wako na vitambulisho ili tuweze kuwatoa na kwenda kusajiliwa kama wapiga kura wa Kenya, kwa sababu kupiga kura ni haki yako, kwa sababu unachagua yule kiongozi ambaye unampenda katika maisha yako.
Ponda alitumia fursa hiyo kutangaza rasmi azma yake ya kuwania kiti cha ubunge wa Malindi katika uchaguzi mkuu ujao kupitia tiketi ya UDA.
Leo nilikuwa natangaza rasmi katika azma yangu ya kusimamia kiti cha ubunge wa Malindi na tikiti ya UDA. Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu katika hali yetu ya Malindi na Kilifi, hususan Kilifi kama kaunti ama pwani kwa jumla, inahitaji mabadiliko ya uongozi kwa kiasi kikubwa, na tunaona ya kwamba, ama mimi binafsi nikaona ya kwamba pale ambapo tunaweza kubadilisha uongozi na ukaleta manufaa kwa mwananchi wa kawaida ni katika chama cha UDA.
Kadhalika, wamezitaka idara za usajili kutoa vitambulisho vyote vilivyoko katika ofisi zao ili kuwawezesha wenyeji kushiriki katika zoezi la uandikishaji wapiga kura. Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Judy Ngongo.